Jumatatu ya Juni 10 mwaka 2024. Tunashukuru sana kuendelea kuchagua kituo bora kabisa cha matangazo ambako tuko hapa kwa ajili ya kukupa update mbalimbali ambazo zinahusiana masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa, burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Jambo TV, nami ni Raidhan Mohamed. Iko taarifa ambayo imetufikia mapema kabisa asubuhi ya leo na ikimhusisha wakazi wa kitongoji cha Tandala kilichopo kijiji cha Chakuru kata ya Uvinza wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, ambao wananchi hao wamelalamikia kufanyiwa vitendo visivyokuwa vya kiungwana na maafisa wanaodaiwa kuwa ni wa maliasili, ambao kwa muda sasa wamekuwa wakichomewa nyumba zao, kuharibiwa mazao, kupigwa na kufanyiwa matendo mengine yanayovunja haki za binadamu kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa wamevamia kwenye eneo hilo ambalo ni la mwekezaji. Wananchi hao wameeleza mengi zaidi kuhusiana na hilo, lakini kubwa tumezungumza mapema leo kwa njia ya simu na katibu wa CCM tawi la Tandala ambaye pia ni mkazi wa eneo hilo, anaitwa Amos Msonge. Yeye ameeleza kuwa wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakipitia mateso na manyanyaso makali ambayo kwa muda mrefu yameshindwa kutafutiwa majawabu na viongozi wa serikali na chama tawala ambacho ni CCM. Licha ya jitihada mbalimbali alizozichukua yeye binafsi kama kiongozi wa chama kwenye eneo hilo, ikiwemo kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Uvinza na ofisi ya katibu wa CCM mkoa wa Kigoma ili kutafuta majawabu ya changamoto hiyo. Amesema eneo hilo wamekuwa wakiishi kihalali, kwani walikabidhiwa na serikali mwaka 2018 ambapo zoezi la kuwekwa beacon mpya lilifanyika, lakini vitendo vinavyofanywa hivi sasa katika eneo hilo na wanavyofanyiwa wananchi wao, ikiwemo kuchukuliwa fedha na vitu vyao vingine kwa nguvu, vinatengeneza maswali huki yanayokosa majibu kwao, na kwamba hadi kufikia Mei 25 mwaka huu zaidi ya kaya 30 zimeathirika na zoezi hilo. Tumsikilize kile ambacho akizungumza wakati akipiga story na sisi Jambo TV.
Kitu kinachoendelea, watu wanateswa, wanapigwa hadi mpaka na watoto, nyumba zinachomwa, ambapo ile sehemu tulikabidhiwa mwaka 2018 zikawekwa na beacon. Tulikuwa kwenye eneo la open area, alafu baadaye serikali ikatuongezea kwenye eneo la NARCO. Yaani mpaka sasa hivi mateso watu.
Wewe ni mkazi wa kijiji hicho
Mimi ni mkazi wa kijiji hicho,
na sasa hivi unazungumza ukiwa wapi?
nikiwa huku kijijini Tandala.
Kwa mpaka sasa hivi uko Tandala. Matukio yana muda gani tangu yameanza kutokea?
Yaani mwaka jana tena tukio lilijitokeza, tukaenda hadi mpaka kwa DC wa wilaya tukamweleza, akasema kwamba haya nitakuja kuona. Na mwaka huu tena imejirudia tena, mwezi wa 5 ilikuwa tarehe 25. Nyumba zikachomwa, chakula kikachomwa, watu wakawa wanapigwa, nguo zinachomwa, hadi mpaka na kwangu walifika pale wakachoma, wakachukua na kuku, mayai, nguo wakachoma. Baada ya kufuatilia tena kwa DC akaenda, nilienda tarehe 27 akasema kwamba kesho nitakuja niwaone. Hadi mpaka leo hii
Wewe ndio ulienda kwa mkuu wa wilaya?
kwa mkuu wa wilaya, hadi mpaka leo hii hajawahi kufika.
Wewe ulienda lini kwa mkuu wa wilaya?
Nilienda tarehe 27 mwezi wa 5. Alafu tena tarehe 1 nikaelekea kwa katibu wa mkoa wa chama tawala. Nilipoenda naye nikamueleza, nilipomweleza akasema, mbona nyinyi mmekuja tu Wasukuma bila Waha? Maana wenyeji wa eneo hili ni Waha. Nikasema kwamba sisi hatuna ugomvi kwamba na Waha, lile eneo ambalo tulikabidhiwa na serikali enzi za hayati Magufuli 2018 tukakabidhiwa ile eneo kwa ajili ya kukaa wananchi, na lile eneo tuliwekewa bikoni, hatujazivuka bikoni. Sasa hivi tunapigwa kwamba mvuke reli. Hivi reli ni mpaka, na ambapo tunajua reli ni mapito ya treni, ile ni njia, ni barabara. Yaani kwa kweli majibu ambayo naye aliyonipa huyu katibu wa mkoa sio majibu sahihi, yani ni ubaguzi. Yani aliposema kwamba tungekuja na Waha, alafu pia nikaambiwa kwamba huyo Magufuli wenu na Luhaga Mpina walikuwa matapeli. Nikasema haya poa, haina shida. Nikamwacha tu hivyo hivyo. Ikabidi sasa nitafute namba za katibu wa rais, tukampa hizi taarifa.
Yaani mpaka sasa hivi manyanyaso yapo, wakina mama wanapigwa.
Ni kweli kwamba kuna watu wanabakwa na kupitiwa na vitu kama hivyo ambavyo inasema, ni kweli ama ni
Wakina mama, kuna mama mmoja ambaye alisema kwamba yeye hakubakwa, lakini alivulishwa nguo zote, alafu kwa baadaye akamwambia haya, chukua nguo zako nenda, na akapigwa. Na kweli alikuja kwangu pale ana fimbo ambaye aliyopigwa mguuni, kwamba nimepigwa hapa mguuni. Kuna mwingine naye tena akataibishwa kama pesa taslimali ya shilingi 120,000.
Hayo matukio wanayafanya wakati gani, usiku ama ni mchana?
Ni mchana.
Na hoja yao ya msingi wakati wanaifanya wanasemaje?
Wakati wanayafanya haya matukio wanasema kwamba lieni na mkuu wa wilaya. Sisi agizo hili tumeambiwa na mkuu wa wilaya. Maana mkuu wa wilaya akachukua pesa za kwa ajili ya wawekezaji. Wawekezaji ni wafugaji wa ng'ombe.
Kwa hiyo maana yake kuna mwekezaji yuko hapo au?
Kuna wawekezaji ambao ni wafugaji wa ng'ombe na tayari zile ng'ombe wanazo, wameshazileta ng'ombe, na sasa hivi bado zinaharibu mazao. Maana tulienda tukamwambia kwamba basi angalau sasa hivi familia zilizotoka kule mje mjionee sehemu ya kukaa ili ziishi, na vile vile bado tunaendelea na mavuno, tunavuna pamba, wengine mpunga bado hatujamaliza kuuvuna, na wale ng'ombe bado wanaachiliwa tu kwenye mazao hivyo hivyo tu wanavuruga.
Kwa hiyo mnaondoshwa kwenye ile eneo sio kwa ajili ya eneo la uhifadhi wa maliasili, ni kwa ajili ya eneo la uwekezaji.
Kwa ajili ya eneo la wawekezaji. Hawa wawekezaji wamechukua
Wamechukua?
vitalu, yani mkuu wa wilaya anasema kwamba ile eneo la halmashauri ya wilaya ni vitalu.
Na hao wawekezaji wameanza kufika tayari kwenye hicho kijiji.
Wameshaanza kuingia kwenye.
Wewe ni nani hapo kijijini?
Mimi ni katibu wa chama tawala tawi la CCM.
Tawi la
CCM Tandala.
Tawi lenu linaitwaje?
Ni tawi la Tandala.
Tawi la Tandala.
Kijiji cha Chakuru.
Kijiji ni Chakuru, sio Tandala.
Kijiji ni Chakuru, sio Tandala. Tandala ni kitongoji.
Kitongoji cha Tandala.
Kijiji cha Chakuru,
Chakuru, kata
kata Uvinza,
ya Uvinza.
Na wilaya hiyo hiyo Uvinza.
Kata, kwa hiyo nyinyi mko kwenye kata ya Uvinza. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Amos Msonge.
Amos
Amos Msonge.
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 Sasa katibu, maana yake na wewe ndo unashikilia ilani hapo, maana yake ndo mmeshindwa kabisa kutafuta mwarobaini wa hilo jambo.
Yaani tumeshindwa kabisa jinsi ya kulitatua. Maana sasa hivi kama jinsi nilivyoeleza wilayani nimefika na nikaenda tena mkoani, na mkoani majibu ambayo niliyopewa sio majibu sahihi.
Kwa ujumla wake pengine mlitaka serikali ifanye nini?
Kwa ujumla sisi watu serikali tulikuwa tunaiomba lile eneo kama hata halmashauri imelipenda kwamba hili eneo serikali ya Magufuli ilibuki kuwakabidhi wananchi angalau watumegee ile eneo kwa ajili ya makazi wananchi. Maana sasa hivi hata huku Tandala watu tumebanana na hakuna sehemu ya kulima.
Na kaya ambazo zimeathirika ni nyingi kwenye hicho kitongoji.
Yaani ni kaya nyingi, maana tarehe 25 nilipata idadi ya kaya 30 zilizochomewa siku hiyo hiyo, magunia ya mahindi, pikipiki, na sasa hivi kaya zimeongezeka. Nimeshindwa jinsi ya kuzicontrol zile kaya kwamba ni kaya ngapi sasa hivi. Yaani ni kaya nyingi, na mkishafika kweli mtaona yale makambi kwamba hivi hawa watu kweli wanastahili kukaa, watoto wanaumwa. Mfano kama tarehe 8 tulikuwa na kikao cha chama pale wilayani. Nilichelewa kidogo, na mimi nikawaambia viongozi nimechelewa kwa sababu baada ya kuondoka hapa nyumbani kwangu nikapata wakina mama watatu ambao wamekuja kuomba msaada kwa ajili ya watoto wao walikuwa wanaumwa, hawana hata pesa, chakula wamechomewa, nguo hawana, watoto wanaumwa na waume zao wameshaondoka muda mrefu.
Waume zao wameondoka, wameenda wapi?
Wameshaenda kutafuta maisha
Wameondoka muda mrefu kabla ya haya matukio.
kabla ya haya matukio.
Mimi nikushukuru sana basi. Sasa ni
Huyo ni katibu wa CCM wa tawi la Tandala ambaye pia ni mkazi wa eneo hilo la Tandala ama kitongoji cha Tandala. Sasa mengi amezungumza na umemsikia kwamba alibisha hodi katika ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi za Chama cha Mapinduzi na ofisi za serikali. Tumefanya jitihada za kutafuta viongozi kadha wa kadha kwenye eneo lile. Mwenyekiti wa kitongoji cha Tandala hakupatikana hewani, lakini katibu wa CCM kwa maana ya wilaya ya Uvinza tulimpata hewani. Hata hivyo akaeleza ya kwamba yuko safarini, kwa hiyo mawasiliano kidogo yakawa mushkili. Diwani wa kata ile ya Uvinza naye simu yake iliita lakini haikupokelewa. Hata hivyo jitihada zilienda mbali zaidi na mwisho wa siku tumempata kwa njia ya simu mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani, ambaye yeye kwa mkuu wa wilaya kwa nafasi yake amekiri kupokea malalamiko hayo. Hata hivyo amesema katika eneo hilo kuna doria inayofanyika kwenye vitalu vya halmashauri ya wilaya ya Uvinza ili kuhakikisha vitalu hivyo vinakuwa salama kwa ajili ya wawekezaji wa mifugo. Sambamba na hilo, iko doria nyingine inayofanyika kwenye kitalu cha uwindaji kinachoanzia Kasulu hadi Nalco, ambako kote amesikia malalamiko ya wananchi kufanyiwa hivyo sivyo. Katika kushughulikia changamoto hiyo, Mathamani ambaye ni mkuu wa wilaya ya Uvinza amesema juma lililopita, kwa maana wiki iliyopita, ameandika barua na tangazo katika vijiji vyote vinavyozunguka maeneo hayo ili wale wenye mali zao ikiwemo mazao ya vyakula na kadhalika kwenye vitalu au ranchi za taifa wajaze fomu ili waweze kuvuna mazao hayo kwa mwezi mzima bila kufanyiwa vurugu yoyote, na kwamba tangazo hilo limesambazwa kwenye vijiji vyote vinavyozunguka eneo hilo la uwekezaji. Mkuu huyo wa wilaya amekanusha vikali madai ya wananchi kuwa wamemilikishwa eneo hilo. Badala yake ameeleza kuwa wakati mwingine wananchi hao wamekuwa wakisema uongo kwa kuwa maeneo hayo yapo rasmi kama ranchi za taifa, yani NALCO, na maeneo mengine ni vitalu ambavyo vimekodishwa kwa mwindaji kuanzia Kasulu nako hadi kuingia maeneo ya Uvinza. Yani eneo hilo kuna upande upo Kasulu na upande mwingine upo Uvinza, na kwamba mwindaji huyo ana vibali vya miaka kadhaa. Ameendelea kufanua kuwa siku za nyuma serikali kupitia yeye mwenyewe kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Uvinza na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye walimuita mwindaji huyo kwa maana ya mwekezaji na kumtaka kutofanya vurugu kwa wananchi licha ya kwamba wameingia kinyume na taratibu, badala yake awaache wavune mazao yao kwa amani na utulivu. Aidha, amesema kamati ya kitaifa ya mawaziri 8 ilitoa maelekezo eneo hilo ambapo ilielekezwa kuwa NALCO itoe hekta 3500 na halmashauri itoe hekta 5000 na kufanya jumla ya hekta 8500 ili wakabidhiwe wananchi, jambo ambalo kwa sasa linafanyika, na kwamba hadi sasa kamishina wa ardhi mkoa wa Kigoma na wataalamu wengine wa ardhi wapo kwenye maeneo hayo wakitekeleza maagizo hayo. Vile vile amesema zoezi hilo limekuwa endelevu kwa miaka takriban mitatu sasa, ambapo kwa mwaka jana pekee kwa maana 2023 wananchi wote walioathirika kutoka kwenye kaya takriban 740 walitengewa eneo na kupangiwa makazi. Huyu hapa Dina Mathamani, mkuu wa wilaya ya Uvinza.
Malalamiko kama hayo ambayo yalinifikia kweli, lakini pamoja na malalamiko hayo kuna doria pia inafanyika katika vitalu vya halmashauri ikihakikisha kwamba vile vitalu inakuwa salama kwa ajili ya wawekezaji watu wa mifugo. Lakini pia nasikia kuna doria nyingine kule kwenye kitalu cha uwindaji ambacho hicho kitalu kinaanzia Kasulu hadi Narco. Nasikia kule nako kuna watu wanatolewa, wanafanyiwa, wamelalamika kwamba wanafanyiwa ndivyo sivyo. Sasa nimeandika barua na tangazo katika vijiji vyote vinavyozunguka maeneo haya ambapo watu wanalalamika kwamba watu ambao wana mali zao, chakula, nini, mazao, wajaze fomu kama kweli wana mazao mle kwenye vitalu au kwenye ranchi za taifa ili waweze kwenda kuvuna.
mwezi huu mzima. Kwa hiyo nimeshatoa tangazo. Kwa hiyo nimesema kama kweli kwa watu wana chakula, wana mazao, watu wasiwachomee moto wala wasifanye vurugu nao. Wao waendelee kulinda usalama wao, lakini wawaruhusu wale watu waendelee kuvuna ndani ya mwezi huu mzima mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nimeshatoa tangazo hilo na nilishalisambaza toka wiki iliyopita.
Eneo lenyewe kihistoria likoje? Kwa sababu wanasema kama ni walimilikishwa mwaka 2018 I think, baada ya kuwekwa beacon mpya.
Wakati mwingine wananchi nao wanasema uongo, kwa sababu yale maeneo ambayo wamekutwa humu ni maeneo ambayo yako rasmi kama rangi za taifa, yani NARCO, lakini maeneo mengine ni vitalu ambavyo vimekodishwa na kuna mwindaji ambaye amekodisha ile eneo na kutoka Kasulu hadi kuingia kwenye NARCO kwenye maeneo ya Uvinza, yani lina overlap, liko upande Kasulu na upande Uvinza, na huyo mtu ana kibali cha miaka kadhaa, na tuliweza kukaa hata na mkuu wa mkoa tukamuita yule mwekezaji tukamwambia kwa sasa hivi usifanye vurugu na watu, wache wavune, japo wameingia kinyume na taratibu. Na wananchi tunawaelimisha, lakini inaelekea kama vile bado wengine bado hawajaelewa. Ni kweli wanalalamika, lakini wanakwenda kwenye maeneo ambayo ni ya serikali au ya halmashauri na wanaingia kinyume na taratibu. Na yale maeneo yana ramani zake, yana taratibu zake, yamepimwa. Kama hizo ranchi ziko za serikali, lakini pia kitalu, wewe mwenye kitalu ana halali kabisa na amelipia kodi na ana vielelezo vyote. Lakini sasa wananchi wanasema mbona hatujafukuza siku nyingi? Lakini ujue eneo hilo ni kubwa, huwezi ukasema kila siku ukasimamie. Sasa wananchi wakiona kwamba pametulia tu, hakuna mtu anayefuatilia, wanaona ni eneo ambalo ni tupu, ni haki yao kuingia na kuendelea kulima. Kwa hiyo kusema kwamba wamekaa muda mrefu sio uhalali wa kusema sasa ardhi hiyo ni ya kwao. Ni wakati mwingine eneo linapimwa kwa muda mrefu, lakini mwekezaji kufikia anafikia kidogo kidogo kile kadri ambavyo amepanga mipango yake. Sasa watu wanasema mbona sisi hatujatolewa siku zote? Lakini hao watu ukiwauliza wamepewa hapo na mamlaka gani? Hawana jibu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha wananchi kwamba ardhi ni kweli ni mali ya wananchi, lakini ikisimamiwa na rais na amewapa madaraka watu wa ardhi ili waseme sasa hapa pakae pafanyiwe nini, hapa pafanyiwe nini, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wanaondoa migogoro hiyo, waelekezwe mahali pa kufuga na mahali pa kulima na sio kiholela tu.
Kwa ujumla maana yake sasa wale ambao wameathirika na wanaonekana wanaishi kwenye makambi hivi sasa, kuna utaratibu wowote pengine ya kuona, kwa sababu anadai kwamba kuna picha zimeona hata mitandaoni zinasambaa, vyakula vimechomwa, nyumba na vitu vingine kama hivyo, ni kama vile hawajui wanafanyaje kwa sasa.
Hili zoezi ni zoezi ambalo limeshakuwa muda mrefu, ni kama miaka 3 sasa mfululizo. Na mwaka jana tuliwatangazia kwamba waondoke wale wote ambao waliathirika na kutokuwa na makazi. Tuliweza kutenga eneo na kuwapangia. Tumeweza kupangia kama kaya 740 plus kidogo, lakini tumemega eneo, tumeendelea kuwapangia. Lakini mpaka sasa hivi afisa kamishna wa ardhi yuko katika maeneo hayo kuendelea kuwapangia watu maeneo ya kukaa, kwa sababu katika maelekezo ya mawaziri 8 tulielekezwa kwamba NARCO itoe hekta 3,500 na halmashauri itoe hekta 5,000 ili wananchi wagawiwe waweze kuishi. Kwa hiyo sasa hivi ndio wako site, kamishna wa ardhi pamoja na wasaidizi wake wanaendelea kupima maeneo hayo ili wananchi wakae, ambapo jumla kutakuwa na hekta 8,500 ambapo wananchi tunaendelea kuwapangia ili waweze kuishi.
Kwa ujumla, una kipi cha kueleza wananchi wale, lakini pamoja na mwekezaji huyu ambao bado inaonekana pia kuna mgogoro yao na mvutano ambao unapelekea kuharibika kwa hizi mali pande hizi mbili?
Mimi ninachosema tu ni kwamba sheria zifuatwe, mwenye haki akae kwenye eneo lake, asiye na haki aondoke, na wale wengine ambao hawana kabisa makazi ndio ambao tumeendelea kuorodhesha majina.
Lakini tumeendelea pia kusema kwamba wengine tumeshawapangia lakini bado wanarudi mle. Inaelekea lile eneo lina kila mtu ana interest nalo, sababu ni eneo lenye ardhi nzuri kwa kilimo lakini pia kwa ufugaji. Lakini sasa mwisho tufike kwamba wakulima wakae wapi, wafugaji wakae wapi, ili kuwa na usalama. Kila mtu ana haki katika nchi hii. Mfugaji ana haki kwa sababu mfugaji usipomtengenezea eneo, ina maana ataingia katika maeneo ya vijiji, atakula mazao ya watu, migogoro itaendelea. Sasa tunajaribu kuondoa hiyo migogoro kuhakikisha kwamba wafugaji wakae maeneo yao na wakulima pia waendelee kulima kama inavyotakiwa na walivyopanga. Kwa hiyo kila mtu aheshimu taratibu na yale maelekezo ambayo tunawapa ni kwa nia njema tu ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanatengenezewa mazingira ya wao kuishi na kufanya kazi zao walizozitaka kwa amani na utulivu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa DC.
Asante.
Ni mazungumzo yangu na mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani akieleza sintofahamu ambayo inaendelea katika kitongoji cha Tandala kilichopo kijiji cha Chakuru kata ya Uvinza wilayani ya Uvinza mkoani Kigoma. Kwa niaba ya mwenzangu Novatus, mimi ni Raidhan Mohamed na hii ni Jambo TV.